Karibu sana ndugu mtazamaji wa Tanganyika TV, ni kwa mara nyingine tena tumekutana katika kipindi kizuri ukipendacho cha Bokonda bwa Babembe, jinsi gani Wabembe walivyokuwa wanaoana hapo zamani. Na kwa siku ya leo nimepata nafasi ya kukutana na mzee wetu, yeye mwenyewe atajitambulisha. Ni anabobea sana katika masuala ya asili ya Kibembe. Kwa hiyo nakusihi sana uendelee kuwa mvumilivu, ufuatana mimi tangu sasa hadi mwisho wa kipindi hiki ili kuyafahamu mengi kuhusu Bokonda bwa Babembe.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.
Jambo tena, asante sana.
Jambo sana.
Hivi nilingetaka bado labda uweze kujitambulisha, watu waweze kufahamu unaitwa nani na labda unajishughulisha na kazi gani katika kambi ya Nyarugusu.
Mimi naitwa Raymond Mleke wa Atubu Ana.
Raymond Mleke wa Atobo Ana. Najua kwa kweli, kwanza niendelee na shukrani zangu kupata nafasi nzuri ya kuweza kuchukua mazungumzo haya ambayo yatasaidia watu wengi katika jamii yetu kuhusiana na asili, kujua mambo ya asili zaidi sana kwenye jinsi walivyokuwa wanaoana hapo zamani Wabembe. Sijui kulingana na kile unachokijua, miaka yako pia na ulikotoka kwenye asili, unaweza kutuambia nini zaidi kwa kirefu kuhusu jinsi walivyokuwa wanaoana Wabembe hapo zamani?
Mimi ni mtu wa asili kama vile mnavyoelewa, kama Wabembe wote wametoka Itombwe.
Kwa kweli Wabembe wote wametoka Itombwe, lakini je, na wewe pia umezaliwa hapo Itombwe au umetoka Itombwe, wazazi wako umetoka Itombwe ukaja kuzaliwa huku chini?
Mimi ni mtu wa asili pale Itombwe, ina maana wazazi wangu wote ni watu wa Itombwe, walinizaa Itombwe, nikakomalia Itombwe, alafu nimekuja Itombwe nimeshakuwa mtu mzima.
Asante sana. Waweza kutueleza nini?
Kulingana na nini unavyotaka wewe.
Kulingana na jinsi wazee walivyokuwa wanaoesha watoto hapo zamani, sehemu ya hapo Itombwe walioeshana jinsi gani? Kijana alifanyeje ili kuwa na mke? Ya,
Ukilinganisha na mambo ya leo na ya kale, utakwenda kukuta mambo mengi yameisha tofautiana.
ndiyo
Na maana pale mbele na sasa utofauti ni mwingi.
kweli.
Leo mtu akitaka kuoa, yeye mwenyewe anapurupuka, anakwenda barabarani, kama ni sokoni, kama ni kanisani, anaenda kuta mchumba ambao anataka yeye. Kama ni kuchukua kinyemera anachukua, wazazi watakuja kushtuka ameishaleta mchumba nyumbani. Lakini kale vilikuwa sio hivyo.
Na ni vipengele vipi kabisa vilivyokuwa hapo zamani ili mtu aweze kuoa? Kwa sababu umesema sasa hivi mtu anakurupuka, mtu anaweza akabebesha mimba na akawa na mke, lakini hapo zamani wazazi walitumia vipengele vipi kabisa ili kufikia kijana wao apate mke au mchumba?
Zamani mtu kufikiria wakati ili aoe,
Ndiyo,
wazee wenyewe ndio walikuwa wanamchuja, wanamwangalia umri wake na vitendo ambao yeye anavyovitenda au kazi ambao yeye anafikiria kutumika.
yeye kijana wake tu.
Kijana wao wanaona ule huu kijana kulingana na kazi ambao ameshadhibiti, anastahili sasa apate mchumba.
Aha,
Pili, umri wake unastahili kupata mchumba. Ndivyo sasa wazazi wanakwenda kumwamuru, wewe unastahili kupata sasa mchumba.
ndiyo,
Na sio kwamba yeye peke yake, yeye ule kijana aenda katafute mchumba. Ni wale wale wazazi wake ndio wataona umri wake umeshaenea na kazi ambao ameshaudhibiti, anafanya kazi ambao inastahili yeye, anaweza kuwa na mchumba na nyumbani kwake yeye ana ujasiri ya kudhibiti maisha yake na watoto.
ndiyo, ndiyo. Akadhibiti maisha ya mke wake na watoto. Ndiyo, ndiyo,
Ndipo sasa wale wazazi wale Wanaenda kumtafutia mchumba ambao wao
Ndio.
wanaona wanapenda wale wazazi.
Wazazi ndo watakaovutiwa na huyo mchumba.
Aha, wazazi ndio watakaovutiwa na ule mchumba, na wala sio mchumba tu.
Ndio.
Kwanza ni kuvutiwa na ule ukoo au ile familia ya yule binti.
Familia ya yule binti. Ndio.
Kwanza ni kuona ile familia ya ule binti ni familia ambao inavutia, hawana tatizo lolote,
Ndio. Ya, mfano ile familia haina matatizo, kwenye ile familia hakuna wachawi wachawi, hakuna matatizo.
haina matatizo, hakuna wachawi, hakuna wagonjwa sugu, hawana tatizo lolote, ndio wanaingia pale.
Ah, ndio. Na hilo wazazi walifanyeje? Walitumia mbinu gani ili kuweza kugundua kwamba hii familia haina matatizo ya kufanana, hamna vibaka, hamna wagonjwa sugu, vitu kama hivyo? Waligunduaje wazazi wetu hapo zamani?
Sawa, ilikuwa wajibu wao waelewe, kwa sababu ile wakati ya zamani watu wote walikuwa sio mbali.
Okay.
Ukisikia Itombwe ni sekteri moja ambao ina vijiji jirani. Washimukinji walikuwa na kijiji chao, Washimukuma walikuwa na kijiji chao, Wasimunyaka walikuwa na kijiji chao, Washimwenda walikuwa na kijiji chao, Washikamaguru walikuwa na kijiji chao. Hivi vijiji ambao nakutajia kwa sasa hivi ndio wanaita magroupement.
Ndio.
Groupement ina maana grupe
Ndio. Za zile etne.
za wanakijiji hao wa familia.
Ndio. Ndio.
Sasa kwa sababu walikuwa wanakaribiana, walikuwa majirani, zile tabia zote walikuwa wanazielewa, sababu wanatembeleana.
Okay.
Washimukinji na Washimukuma kila leo wanaenda huku na wa huku wanaenda huku. Washimunyaka kwa Washimukinji hivyo hivyo, Washimukinji kwa Washikamaguru hivyo hivyo, Washimukinji kwa Washimukuma hivyo. Ina maana walikuwa wote pamoja.
Ndio.
Sasa ikarazimika mbele ya kwenda kutafuta mchumba, lazima waende wakatafuta mchumba pale ambao wanaelewa hii familia ikoje, na wakipata mtoto mwanamke pale watakuwa wanampata mtoto mwanamke kwa wale watu ambao wanaelewa chini na juu, hakuna matatizo, sababu ni siku zote ni wajirani.
Ikoje? Ndio. Na ni vigezo gani zaidi sana ambavyo wazee wetu walitumia kwa kutuchagulia wachumba hapo zamani?
Kwanza ambao nataka kuongea ni kwamba ile familia wakishashuhudia kwamba haina matatizo yoyote ile ambayo
Tuliyoyataja kama gonjwa sana.
tumesha vile vingine vyote, wakiona hakuna tatizo ya vile vigezo ambavyo tumeshataja hapa mbele,
Hicho ndo kilikuwa kabisa kinawapa shauku.
ndio kipengele cha kwanza.
Ndio.
Ile ndio ilikuwa kipengele cha kwanza, waone hii familia na sisi familia ya mtoto mwanaume na hawa familia ya mtoto wa kike ambao tunataka sisi tuoane na wenyewe.
Ndio. Wa kike.
Wakishaona ile familia mbili haina tatizo, ndipo sasa wanatangaza ile kupendana kwa
Kwa vijana wao wawili.
vijana wao wawili, na sio kwa vijana wawili, ni vizazi kwa vizazi.
Vizazi kwa vizazi.
Wakishapendana alafu ndio sasa wanajuriana sasa, kila ile familia ya yule kijana, ndipo sasa wanatangaza kwa ile familia ya mtoto mwanamke ambao sisi kama vile wazazi wa msichana fulani tunataka huyu mtoto binti ambao nyinyi mumezaa ili hawe mchumba wa mtoto wetu sisi.
Kijana mwanaume. Mfano. Ndio.
Ina maana walikuwa wanaongea wameshaona katikati Katikati ya hii familia mbili hakuna tatizo.
Hakuna tatizo.
Ndipo sasa wanakwenda kutangaza.
Ndo wazazi wa kijana wanafikia wazazi wa binti kuambia kwamba sisi tumempenda binti yenu Janet au kwa jina lingine.
Ehe. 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 Ndiyo.
Ah,
Watakwenda kutangaza hivyo, wameishaona katikati
jifunza ndio. Ya hizi familia mbili hakuna tatizo.
ya hizi familia mbili, familia ya kwao na familia ya msichana, hakuna tatizo.
Sawa.
Ndio wanakwenda kutangaza.
Na baada ya wao kuonana wazazi wa ngambo zote mbili wameonana na wameongea hilo, kilichofuatia kwa wale ambao sasa wataoana kilikuwa ni kitu gani ili mpaka wafikie kuoana kabisa?
Kilichofuatia hii familia mbili, baada ya familia ya mtoto mwanaume kugundua kwamba familia ya mtoto mwanamke haina tatizo na kutangaza moja kwa moja kama sisi tutaoa mtoto wenu, kilichofuatia ni kukaa chini ile familia mbili na kujadiliana, ifikapo siku fulani ya mwezi fulani, sisi ni wageni wenu wakuja kutoa mahali.
Ndiyo. Sasa walipambanaje na swala nzima la yule kijana, na ilikuwaje mfano baba akienda kuchagua binti ambaye labda mimi sikufurahiwa naye, kipindi hicho ilikuwaje? Je, ilikuwa ni lazima kila kijana kukubali kile ambacho wazazi wake wamefanya au ilikuwaje?
Na maana kupenda na kutukupenda kwa mtoto mwanamke au mtoto mwanaume, tuseme kwa kifupi ni kwamba mtoto mwanaume na mtoto mwanamke walikuwa hawajue mapenzi, hawajue kupendana. Kupendana kwenyewe kulikuwa ya wazazi wawili au familia mbili.
Ndiyo.
Wakishapendana basi mambo kwisha.
Okay. Na labda ni vitu gani kabisa ambavyo wazazi wetu hapo zamani walivutiwa navyo na wakafikia kuwa na hizo mbinu? Je, walizaliwa wote wakiwa wanafanya hivyo au kuna kitu ambacho kilikuja kujitokeza ghafla kikawapa hilo wazo la kufanya hivyo? Kwa sababu kama tunavyojua ulimwengu wa sasa hivi tunaona mambo mengi, na unaweza ukaenda kwenye huu mfumo mambo yakawa magumu ukabadilisha mfumo mwingine. Sasa nataka kujua hiyo system ya wazazi kwenda kuwatafutia vijana wao mabinti na mzazi wa binti na mvulana kukutana na kumalizana, hilo lilitokana na kwamba ilikuwa ni kizalikio cha kabila la Wabembe au kuna kitu kilichotokea kilichotuma waanze sasa huo mfumo?
Tuseme kwamba mambo kama yanakuja kubadilika kwa siku hizi yanatoka kwa yale ambao kwa sasa hivi mnakuja kubadilisha asili za watu. Asili kwa kifupi ni naweza kuongea kwamba hii mambo ambayo naongelea ndio ilikuwa asili ya watu wa zamani. Ina maana watoto walikuwa hawajui kupenda, hawajui kukataa, hawajui hawa njoo huu njoo mzuri, hawajui huyu. Ina maana wale wazazi na ile familia mbili njoo ilikuwa inaingia kindani kwa kuelewa makosa na mazuri.
Ndiyo. Ya, je, unaweza kutuambia slogan ambazo au neno ambayo walikuwa wanaitumia wakati wakikutana kwa mara ya kwanza kabisa, wazazi wa mvulana pamoja na wazazi wa msichana, ni terme gani walikuwa wanatumikisha, na labda baada ya hapo wamekubaliana, ni vipi walikuwa naongea, maongezi yao yalikuwa naenda namna gani? Kwanza
Maongezi ambao walikuwa wanatangulia kuongea baada ya kupendana, baada ya kujitambulisha, familia ya mtoto mwanaume kujitambulisha kwenye familia ya mtoto mwanamke. Siroga ambao walikuwa wanatumia Mukibembe walikuwa wanaanza na ibuchwa.
Ibochwa
Ibuchwa. Ina maana ili ibuchwa inaonyesha kwamba wamezaliwa pamoja.
wote na mtu mmoja.
Ibuchwa inamaanisha kwamba Wote wanazaliwa mumila moja.
Ndio.
Kisha pili wanasema bonyemu. Ili bonyemu inamaanisha wafanye
Wao wakiheshimiana ng'ambo zote mbili.
waheshimiane.
Pawepo heshima kati ya familia mbili.
Bonyemu ni heshima ya watu ambao walizaliwa pamoja.
Ndio. Ndio.
Kama mulizaliwa pamoja, si ndio ibuchwa?
Ndio.
Ili bonyemu ni heshima sasa ya watu ambao walizaliwa pamoja.
Ndio. Ya kama inavyokuwa katika dunia sasa hivi tunaviona, watu mnaweza mkazaliwa pamoja lakini msiwe mnapeana heshima. Lakini pia mkawa mdogo na mkubwa na mkaheshimiana. Ndio hiyo bonyemu, maana yake kwamba pawepo heshima.
Heshima.
Ndio.
Ibuchwa inamaanisha mulizaliwa pamoja.
Ndio.
Bonyemu inamaanisha pawepo na heshima.
Heshima. Heshima kati ya ndugu na msisi.
Mnaweza kuwa mnazaliwa pamoja na musiwe na heshima.
Ndio.
Ile bonyemu ni kumaanisha heshima. Siroga ya tatu wanasema bukonda.
Bokonda.
Ile bukonda inamaanisha munaanza nini?
Kuoana.
Kuoana. Bukonda muruga ya kigeni ndio kuoana. Kuoana ni kufanya nini? Ni kutoa mahali.
Alafu kwenye hizo sloga tatu umesema Ibocho, Bonyemu, kisha Bokonda.
Ibuchwa, bonyemu, bukonda.
Hizi sloga tatu kabisa nimezipenda. Nilitaka kwanza nijue waliokuwa wanazitoa hawa walikuwa ni upande wa kike au wa kiume ndio watakaosema vya Bokonda, na wale ambao walikuwa wanasema Bokonda, upande mwingine ulikuwa unaitikia jinsi gani?
Sawa. Swali ni kwamba wanayekuwa mstari wa kwanza kuanza maneno ni wale familia ya mtoto mwanaume, sababu wenyewe ndio wanafata familia ya mtoto mwanamke, wanakuja kufanya nini?
Mwanamke kuoa.
Kumuoa. Ndipo sasa wenyewe ndio wataanza kuongea. Wanaongea kile cha kwanza, siroga ya kwanza ile ambayo ninawaambia ibuchwa, sababu wanazaliwa pamoja. Wana siroga ya pili wanasema bonyemu, sababu wawe na heshima pamoja.
Ndio.
Siroga ya tatu wanasema hili ya bukonda, sababu wanaanza kufanya nini? Kuoana.
Kuoana sasa.
Sasa waliokuwa mstari wa kwanza kuanza maneno, kila neno ya kuanza ni wale wanaokuja kuoa wa familia ya mtoto mwanaume.
Wanaokuja kuoa. Wa mwanaume.
Sasa wakisema ibuchwa, wale wa familia ya mtoto mwanamke wanajibia mm. Ibuchwa jibu ni mm. Si wanakubali vile.
Ndio, ndio.
Wakisema bonyemu na wenyewe wanajibia mm.
Bonyemu.
Kazi yao ni kukubali, sababu hamna mjadala, mambo yanaenda kweli.
Ndio. Ndio, ndio.
Ile hii siroga ya tatu ya bukonda tena wanakwenda kujibia mm.
Kumaanisha kwamba wako tayari kwa kila kitu.
Ni kukubali tu. Ina maana walikuwa wanakubali ile mm ni kukubali.
Ndio. Ndio.
Ibochwa mm. Bonyemu mm. Bukonda mm.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.